Wadau, imagine being born in a country where kukuwa mtu black inafanya una miss so much. Like kukuwa mtu black hauko guaranteed na basic rights ama basic needs. Manzee jo, unapitia shida design yenye like if ungechoose kati ya kukuwa na black melanin na kukuwa na black skin ama white skin, so many people would have chosen kukuwa na white skin. So wadau, this is somewhere in South Africa, kitu around 1932, 4th March. World ina conceive one of very special souls zenye zishawahi exist manze jo, as in ni kama world ilikuwa rewarded. So wadau, hii ni story ya the one and only Miriam Makeba. Unaona? So Miriam Makeba alikuwa born in Johannesburg huko South Africa, but usisahau that wadau, hakukuwa born in a wealthy family ati like life ilikuwa tu fiti, kila mtu anajiweza or something. Like she had to start from zero manze, kama tu like many kids in African setups. So wadau, nataka tuanze kuunpack like hii story one by one, tujue like what is really going on and what could really have gone on. Manze jo, unazaliwa time yenye like apartheid iko in its full sequence, unaona, iko at its best height juu hii time South Africa walami wamewakalia design nyingine yenye hata wao wanakaa chini wanasema like hii life manze jo, mbona imetukalia hivi? So Miriam Makeba anazaliwa na mama yake. I think pia mama yake na baba yake waliseparate while it was very very early. So wadau, usikii at this point anakosa choice, but unajua pia ukiwa mdogo huanga uchoose penye utazaliwa, like you know it, ni kitu tu yenye ni normal. So mama yake si ati ni mtu alikuwa anajiweza hapa na pale or something. Like alikuwa anafanyanga kazi ngumu ngumu sana ku make sure ana find vitu zenye wanaweza kuwa wanakula hapa na pale, unaona. Na many many families huko South Africa ilikuwanga like ukizaliwa unapelekwanga kwa shosho, alafu mara anazidi kwenda kutafuta manzee jo kitu ya kukua anawasukumia mkuwe mkidishi. So usikii wadau, mama ya Miriam Makeba inasemekana in one of the interviews that wakati alizaa Miriam Makeba alikuwa amefungwa. Unaona? She was like alikuwa huko ndani ya prison for kitu kama 18 months wadau. Sasa usikii umezaliwa ndani ya prison, like unaona already life ishakuwa tu kitu ngumu kwako. Unaona, kwa sababu the fact that hadi umezaliwa kwa prison, sidhani kama uko like that life ilikuwa fiti for you kwa mazingira nini stuff. So unaona prison ni place ingine pia no one loves, no one would ever choose ama love to be in prison. So mama Miriam Makeba alikuwanga anauza vitu kama local brews, na hiyo ilichangia ya kufanya nini, kwenda kufungwa kwa prison. So wadau, hii story as inaendelea kuget deeper and deeper, ina happen that Miriam Makeba nao ameanza kugrow, na usisahau life iko tu hapa na pale, wanapitia mateso, manze ukipatikana unapigwa nini, vitu kaa hizo tu. Hakuna kitu yenye ati mnafeel kama Africans mnaweza patiwa hivyo tu rahisi, unapatiwa kama nani? Like you guys have to sweat for it ndo mpatiwe, unaona. So Miriam Makeba akiwa shule, unajua shule hiyo time si ati walikuwa wamezuiliwa kwenda, lakini they were just any other schools, unaona. Ni shule tu mtaenda, lakini hamna zile vitu basic, hamna fundamentals zenye itakuplace kwa position fiti kwa society. So Miriam Makeba as she started growing up akaanza kurealize like kiplani ni kama kuna ka gift ako nayo, unaona, ka gift fulani ako na sauti fiti, na kama venye unajua manze sauti fiti mtu akikuanga nayo definitely the next thing itamtrigger ni kufanya nini, Fikiria kama anaweza kuwa musician, unaona? And you guys just guessed right, unaona? So Miriam Makeba polepole akaanza kuingia kwa tumakwaya hapa na pale, nini. So usisahau manze jo ako na sauti ni kali kwa kwaya, wasee wanamsikiza fiti, wanasema okay, yeah, she has something, unaona? So wadau, as time goes by, venye Miriam Makeba anaendelea kugrow, it comes to a point yenye ameshaanza kuingia kwa band zenye ni different, unaona, ameingia maband tofauti tofauti za huko South Africa. So unajua talanta indeed ilikuwa hapo, unaona. So venye aliendelea kuimba imba, akaanza kutoa, anaandika mangoma hivyo, anatoa tuma album. So alikuanga akachoosingi kutumia like career yake ya music kuongelea about vitu zenye huwa zina take place huko South Africa during hiyo time ya apartheid. So unajua wadau, in as much as wewe ni mtu mwenye ni popular, like you can move crowds, alafu unaongelea vitu against the government, definitely you know hamtakuwa on the same side of the page, hamtakuwa in the same page na government, as in time yenye wewe unaongelea maovu zenye hao wanafanya na hao wana feel like si maovu, unaona. So Miriam Makeba akaanza kuwa like kwa ngoma zake anaongelea hizo vitu venye watu wanateseka, venye watu wanalala njaa, venye watu wana like tu the whole thing about to go through process ngumu, unaona, like hadi venye discrimination ni real manzejo. Hii kitu ilikuwa imemea kwa system za South Africans design yenye nilikuwa nimewaambia the same thing pia kwa story kama ya Lucky Dube, unaona. So wadau, it comes to a point, this is now around 1959, time yenye Miriam Makeba nao anaanza kupata breakthrough ya international stage. Miriam Makeba, usisahau wadau, hiyo times unajua ukiongelea vitu za apartheid unapata attention, unapata ma attention hapa na pale. So hadi hii ndio ilikuwa kitu yenye majournalist walikuwa wanapenda kufanya. So kuna majournalist fulani, I think walikuwa wa majuu, I think walikuwa wa kitu kama US, walikamingi South Africa, so wakakuwa na document hiyo kitu na wakakuwa wanatafuta the local people wenye wata amplify hiyo story yao ili time itakam itatolewa iende viral, unaona. So wakafikiria wakasema like there won't be a good choice kama si Miriam Makeba, unaona. So hao wakakam wakamswitch talk na Miriam Makeba akarealize, kaa hawa ni wasi wa majuu wameamua kuja kuongelea hii story, then let me join, acha ni join hii boat kwa sababu it's still the same thing huwa na fight for nikiwa hapa kwetu, unaona. So at least my people will be heard, unaona, like this story will go overseas, ijulikane what exactly takes place here, unaona. So wadau, Makeba akapiga collab ama akacollaborate na hawa majournalist, akakuwa like anapeana detail by detail, detail by detail ya vitu zenye ziko hapo, na she was very bold, alikuwa so bold design yenye like kama ungekuwa msee wa kawaida unamwambia, "Makeba jo, una risk, una risk," lakini yeye ni nani? Akasema kama ni mbaya ni mbaya juu after all she's alikuwa ashakuwa used to it, unaona. So 1959 kuna film fulani ilikuwa recorded South Africa yenye inaitwa Come Back Africa. So Come Back Africa ni filamu yenye ilikuwa inaongelea kila kitu yenye ilikuwa ina take place wapi? Hapo South Africa, unaona. So wadau, venye alikuwa featured hapo, wacha hiyo movie iende viral, ikaenda viral like all over the whole place, the globally manze. So Miriam Makeba akakuwa intrigued na hii idea ya like, okay, nishapata global recognition, mbona nisizidi majuu, at least nione what kind of opportunities ziko huko. Si unajuanga stories za greener pastures. No one, kila mtu atataka kuchukua hiyo chance kama greener pastures zinajiavail, regardless na niche yenye uko, either we ni musician, we ni content creator, film actors, nini, like unajua ukishaanza kwenda mahali kama USA iko na something to do with global market, so your brand grows, alafu you get paid well, unaona, unlike tu ungekaa mtaani huko penye umezoea. So wadau, Makeba now chooses to go overseas Aende ajaribu luck yake huko aone kama ita work out. So she's going na hii time pia usisahau wadau, Miriam Makeba alikuwa na mtoi mmoja South Africa. So ni story nyingine ni so painful manzee George, huko mbele usikii it got to a point yenye unajua hiyo time hakukuanga na a lot of kama venye sahii kuna SMSs, pictures, nini and left right. So hiyo time ilikuanga ukienda unaandikiwangwa nini mabarua, unaona. So Makeba ameenda majuu, after ameenda majuu, government ya South Africa kurealize that Makeba has now gone overseas, ikarevoke, ika terminatingi visa yake, unaona, ikamdeny like venye alienda wakadeclare Miriam Makeba is no longer a citizen of South Africa, unaona. So ikakuwa zile za like haizi rudi back kwa ground yao, natural ground yake, cradle ground yake, unaona. So wadau, usikii Makeba ako majuu, kwao ni South Africa, like she's typically South African but she could never go back, unaona. Reason ile film nimekumbuka nikiwaambia hapo nyuma that ili go viral, watu walichukua hiyo opportunity wakasema, ai, si tumepata hata loophole ya kumsukuma na tukumpoteza hapa South Africa, juu akiwa hapa unajua akiwa hapo pia wako zile za like hawawezi mshika, watu wataleta mambo, hawawezi mnyuria, hawawezi mmada juu watu watakuwa zile za like mbona Makeba amededi na wanga anaongeleanga mambo yenyu nyinyi mnajua. So hawa sasa wakachukua hiyo initiative wakasema that will be a good move, asiwahi onekana hapa South Africa again. So hivyo ndio venye ilienda Makeba kutokurudi kwao for the longest wadau, for the long, like over 30 years she never stepped back home. So it got to a point mama yake akakuanga zile za like anamwambia Makeba, huyu mtoto wako umetuachia huku lakini she is now sick. Anatumanisha barua, barua ikienda inafika saa zingine late or sometimes earlier, yeye pia anaandika back anamwambia sasa nitafanya aje na siwezi rudi, unaona. It got to a point yenye I think ni mama yake au mtoto wake mmoja alikamingi akapass, ama I think ni the whole family yake ya huko South Africa ilikamingi wakapass. But sasa ujue gava imeshasema ni sha sha, hatutaki kukuona hapa. So hii wadau, she had to take in the pain. Na usikii wadau venye alienda majuu now she even continued to grow bigger and bigger as a brand kwa sababu she never changed. Unaona, akienda majuu hakuwahi change genre yake, hakuwahi change kuongelea about Africa, like she painted Africa in the best way possible yenye mtu yote angeweza taka Africa ikuwe painted, unaona. So akiwa majuu wadau, utaweza jiuliza kwani alikuwa anafanya aje? How did she make it huko majuu? Alipatanga kismat fulani ya kukuwa backed up na some good people in the industry. One of them ni, I think, ni De La Fuente. As you can all remember, mnakumbuka ile ngoma baba alikuwa anapenda. I can't sing it kwa sababu wallahi sikumbuki lyric hata moja yake, but ningependa sana kuimbia. So wadau, usikii huyo De La Fuente na I think other people, alafu akajoin band kama ya Skylarks huko US, and hiyo ikam introduce now to global market, penye tu like unatoa ngoma hivi zinaanza kusonga zinakuwa wadau, usikia hadi ilifika point yenye ngoma zake zikaanza kutop charts za US na ni South Africa. So hivyo ndo iliendelea, hivyo ndo iliendelea. Makeba like akaanza kuingiza even roots, akaendelea kuingiza deeper roots, na sasa inafika to a point ni kitu around 1967 wadau, Makeba ana come up na new album, na in one of the album kulikuwa na ngoma fulani yenye nao ili grab everyone by the balls wadau. Hiyo ngoma inaitwa Patapata. Yeah. So many of you guys najua millennials na wase wenye wako na hiyo age group ya kwenda juu wanajua sana hizi mangoma if you are truly fans wake, unaona. So wadau, hii Patapata inamuintroduce globally, akashika mbaya, unaona, mbaya, na hapo ndio alipatananga. So in as much as alikuwa mtu mdeadly huko majuu, Love triangle ilikuwa inamwandama deadly deadly. So unasikianga ile design yenye in one of the stories inakamingi clean that wase alianza nao band, one of them waliget in touch sana, wakakuwa in love na huyo msee. Alikuwa msee mwenye amejulikana huko venye alikuwa anamuintroduce. It came to a point yenye Makeba aligrow brand yake bigger, akashinda ule msee mwingine. Sasa juu ule msee mwingine alikuwa na zile za mbaya mbaya, akakuwa zile za like amu understand. Sasa hata akienda kupiga mashows nini, anafeel kuna tu venye like labda ana cheat or something, wakaenda kudivorce. Hivyo ndio akaoana tena tena, wakaenda kudivorce, unaona. It came to a point yenye alienda hadi, I think, was it Zambia, alipatana na msee fulani wa Zambia, I think ni Zambia or Zimbabwe, sikumbuki vizuri. So wadau, Makeba akiwa majusi ati alikuwa anafurahia pia sana kama kwa sababu like wewe ni global star lakini kwenye hawakutaki. How does that feel, man? So usikii, it got to a point hii kitu iliingia kwa kichwa yake design yenye ilianza kumkula polepole. So akajiuliza like, at the end of the day, what am I benefiting? Unaona? So wadau, now time yenye South Africa now ina gain independence, South Africa now ina gain independence, wadau, away from issue ya apartheid and stuff. Hii ni time yenye Nelson Mandela anakuwa released. No. So a new government is formed, Nelson Mandela anakuwa released. I think she came back. Mandela alimwandikianga official letter kumwambia like, "Yo Mama Africa, you can come back home. Umestruggle sana outside nini and stuff, kuja back home." So it was, I think, in around 1990, after like 30 over 30 years abroad, anazungukanga tu. Mandela akamwandikia official letter akamwambia, "Fanya aje Makeba, mbona usirudi mtaani nini? Si sisi wote tunakuhitaji. You have fought a good fight. Now come back home manze. Juu sisi huku hivi tunakutambua deadly." So hivyo ndo Miriam Makeba akafunguliwa milango zake mpaka wapi? South Africa. But sasa wadau, usikie, alifika South Africa akakuwa received kama queen. Design yenye like, yeah, alikuwa received vile culture alikuwa na deserve kukuwa received sasa. So Makeba now she's back in South Africa. At least ametulia roho kiasi, amezoea release tena manze, akaa hivyo away for long, for long, for long manze. So wadau, Makeba amerudi kwao, South Africa. Just give me a second ni replace microphone. Naona nikaa imezima. Hii ngoma nikaa imezima. Sija realize hivyo. So sorry man. Sorry guys kama sijakuwa clear for some time hapo hivyo manzejo, mtanisamehea. So Makeba akiwa asharudi hivyo kwao, usikii wadau, it gets to a point yenye sasa anapigia watu wa kwao mashows nini, hey! Like she even got the gigs na hii time ameshakuwa like an old woman, unaona. So akapata magigs bado left right, hey! Juu hawa si pia wanataka kufeel hizo live performances zake zenye alikuwa ana perform akiwa like majuzi. Unaona hao walishindanga tu wamemuonanga kwa TV wanasemanga huyo ni mtoto wetu, lakini mtoto wenyu huyo ni mtu wa nyumba, mtu wa nyumba na you can't access her wakati alikuwa huko. So wadau, usikii, now it reaches a point yenye hii ni kitu around 2008, Makeba ametoka Italy kupiga show, unaona. So ametoka Italy kupiga show na time yenye amekuja back kwao manzejo, hii ndio time yenye tulimpoteza manze. She collapsed na kucollapse, na unajua age na Magonjwa zingine zenye zina sicknesses zingine zenye zinakaa mingi na age ni noma mbaya. So hii ndo time yenye usikii wakajaribu kumfanyia recapitation ikakuwa like haiwezekani. Manze jo, hivyo ndo venye Makeba alienda kufanya nini, kudedi. Hii ni 2008, I think ni August ama October. Yeah, sikumbuki the exact date, but ni she died, she passed on in 2008 after I think ni cardiac arrest. So that is the story ya Miriam Makeba and the struggles. Unaona? Na one of the favorite songs zenye mimi nasikianga leo na naona ni kama mbona nikaa najua hii ngoma. Ni ile ngoma fulani ya hapo zamani mama siku sijuai yeah. Hapo zamani mama. I think ni iliandikwa, wanasemanga aliandikiwa na one of partners wake wenye walikuwa so close friends, wenye walikuwa very very close. Yeah, very very close. So guys, if you truly watch this content up to here na una enjoy hizi stories, this is indeed African Daily Diaries, na ningependa sana manze jo kama mnaweza subscribe to this channel tuifanye grow. You guys tell others wenye wanaweza subscribe as well, ama share these stories to people wenye unafeel wanaweza kuwa wana enjoy. I am so eager to know and I am so eager to go and check out Miriam Makeba story ama ngoma zake, uone ni ngoma gani inaweza kubamba. Ukuje hapa kwa comment section utushow, kwa sababu you see your feedbacks keeps us going. Yeah, keeps us going. So wadau, I'm out. May the good Lord bless you guys so much. Peace.